Mpendwa katika Kristo, Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine ambayo ameifanya. Tunaendelea kutafakari ujumbe wa Mungu, na wiki yote tulikuwa na tafakari juu ya utumishi, na leo tunaangalia juu ya habari za Naamani ambaye alikuwa ni jemedali wa vita kule Shamu, lakini alikuwa ni mkoma. Hapa tunaangalia utumishi ambao yule mjakazi aliyekuwa ndani ya nyumba ya Naamani, mateka, binti kijana aliyetekwa kutoka Israeli, aliupeleka nyumbani pale kwa Naamani bila kujali hali yake yule mjakazi, yani alikuwa ni mateka, lakini bila kujali heshima ambayo Naamani alikuwa nayo, hakuogopa kupeleka utumishi mwema wa ukombozi au wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa wakati huo tunaweza kusema wokovu wa Mungu pale nyumbani kwa Naamani. Na mwongozo wa neno hili unatoka katika ile Wafalme wa Pili ile sura ya 5. Taangalia baadhi ya mistari pale. Soma ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 14. Maandiko yanasema, basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mwenye mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akimhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana angepona ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mtu ampelekee mfalme wa Israeli waraka. Basi wakaenda zake wakachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Wakampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapowasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili apate kupona ukoma wake. Ikawa mfalme alipousoma waraka akalalua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu ni uwe na kuuisha hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusini, muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyalalua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyalalua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Na Elisha akampelekea ujumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama za mwili wako itarudi tena, utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhani bila shaka angetoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana, Farpari, mito ya Damaski sio bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha nami ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalitenda. Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, akawa sawa na neno lake. Akajichovya mara 7 katika Yordani sawa sawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa katika kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya siku nyingine hii. Asante Bwana, wewe ni mwema. Asante kwa neno lako ambalo linaenda kutuongoza. Jina lako lihimidiwe kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu yangu, kama nilivyosema, tunaangalia utumishi mwema wa yule mjakazi binti aliyekuwa mateka kutoka Israeli ndani ya nyumba ya Naamani. Anaihubiri injili ya Mungu katika mazingira ambayo wengi tungekuwa katika hali yake tusingeweza kufanya. Alimwona Naamani mtu mwenye heshima, aliona ni mtu jemedali wa vita, anawapa watu wa nyumbani kwake heshima, na kule Shamu watu walikuwa wanapata heshima. Lakini jambo ambalo yeye alikuwa analiangalia ni jambo la kiroho. Yule binti alikuwa anaangalia jambo la kiroho sana. Sema huyu mtu kweli anawapa watu wengine heshima, na wengi tuko hivyo leo. Tunaweza kuwa na vyeo, tukaweza na nafasi, tukawa na pengine tuna heshima mahali na watu wanatuheshimisha sana, lakini kuna jambo fulani watu wengine wakitutazama kiroho wanaona hapa pana changamoto hapa. Ndipo yule binti alivyokuwa anamwangalia Naamani, na Hakuficha kile ambacho kilikuwa ndani yake, hakuficha. Akamwambia mke wa Naamani ambaye ni bibi yake. Alafu Biblia inasema mtu mwingine akasikia, alafu akapeleka ujumbe kwa Naamani kwamba yule binti anasema hivi na vile. Hapa sio mke wa Naamani alisikia tu na kumpelekea ujumbe Naamani, hapana, mtu mwingine naye akasikia. Manake sasa kama ilikuwa Naamani ukoma wake ni siri, tafsiri yake sasa umekuwa wazi. Nini ambalo labda utajaribu kujifunza kwenye ujumbe huu ni kwamba kuna wakati Mungu anaweza kufanya jambo kwako katika maisha yako ambalo lilikuwa la siri liwe huru, lisikike kwa watu wengine, liwe la wazi, liwe sehemu ambayo ukutamani lifike, ili uweze kutoka kwenye shida hiyo, ili uweze kupona. Maanake Yakobo anaandika mahali pengine anasema afichaye dhambi yake dhambi ataangamia, lakini yule anayeungama dhambi Mungu atamsamehe, Mungu atamrehemu. Naamani alikuwa anaficha ukoma wake, lakini kupitia ile vita na wamemchukua yule binti mateka wa Israeli, hapa kuna jambo utajifunza kwamba Mungu aliunganisha yule mateka wa Israeli kuja nyumbani kwa Naamani ili apate kumuokoa Naamani. Ingawa Naamani yeye alikuwa anajua huyu ni mateka, atakuwa anatumika tu pale nyumbani kuwatengenezea chakula na vitu kama hivi. Ni kama Yusufu alivyoingia nyumbani kwa Potifa. Kusoma ile Mwanzo sura ya 39, maandiko anasema Potifa ambaye alimnunua Yusufu kama mtumwa akaona neema kwa kupitia Yusufu. Kumbe sio kila mtu anayekuja kwenye maisha yetu, huyo mtu tunaweza tukamchukua labda katika njia mbaya, halafu yeye akaendelea kuishi katika ile ile hali mbaya. Kuna mtu anaweza kuingia kwenye maisha yako akaleta baraka, akaleta neema kwa watu ambao tumeoa, kwa watu ambao tumeolewa, kwa watu ambao tuko makazini, kwa watu ambao pengine tunafanya biashara na watu wengine. Kumbe kuna mtu unaweza ukaungana naye kwenye biashara akakuta amekufanikisha wewe kuliko alivyofanikiwa yeye. Ukaungana naye kwenye ndoa ukakuta wewe ndio umefanikiwa zaidi kuliko yeye atakavyofanikiwa. Hapa tunaona Naamani kupitia huyo mjakazi binti yule Misraeli, Naamani anaanza kuiona neema ya uponyaji. Yule binti anasema huyu mtu, unaweza kusema labda binti yule alikuwa kama naye nabii, kwa sababu anasema huyu mtu angekwenda kule Samaria akakutana na yule nabii, ukoma wake ungeponya. Kwa nini? Akili yake ambayo iliungana na imani yake, anaona kabisa kwamba kuna uponyaji kwa Naamani, hata kama Naamani bado alikuwa na ukoma wake. Hiyo ndio nguvu ya imani ambayo wengi wakati mwingine tunahubiria. Ile ilikuwa ni injili njema sana kwa yule binti alikuwa anaipeleka ndani ya nyumba ya Naamani. Utumishi mwema. Akuona yeye maumivu yake kwamba bwana, mimi nimechukuliwa hapa mateka, nimechukuliwa hapa mtumwa, nimechukuliwa hapa pengine na nanyanyaswa, lakini aliona kwamba potelea mbali, katikati ya haya mapito, katikati ya haya mapigo, lazima Mungu atukuzwe. Atatukuzwaje sasa? Apone Naamani. Ataponaje? Lazima aende Samaria. Naamani anapopata ile ujumbe, harudi tena kwa binti kuuliza, huu ujumbe huu una uhakika nao? Naamani anahangaika na uponyaji. Anaenda kwa mfalme wa Shamu, ambaye mfalme wa Shamu maandiko anasema alikuwa anapewa heshima na Naamani. Hapa hatuoni kwamba mfalme wa Shamu alikuwa amemhangaikia Naamani. Kumbe kuna watu wanapata faida kutokana na hali zetu, lakini hawawezi kutusaidia. Naamani anafunga safari kwa waraka ulioandikwa na mfalme wa Shamu kwenda Israeli. Alafu unaona anapofika Israeli anakutana na mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli anakumbuka yale ambayo Washami walikuwa wanawafanyia vita. Akajua hapa pana vita sasa. Anainua vita na amani. Mfalme wa Israeli anararua mavazi yake. Anaamua kutangaza kuna vita. Lakini ona jinsi ambavyo Mungu wakati mwingine anatumia watu kwa namna ya ajabu sana kuweza kuwasaidia watu. Naamani akiwa pale kwa mfalme wa Israeli, maandiko anasema mfalme wa Israeli anapolalua mavazi yake, ikawa yule mtu wa Mungu akasikia. Nani? Elisha. Elisha alikuwa nyumbani kwake huko Samaria. Maandiko anasema akasikia. Na aliposikia ule ujumbe kwamba mfalme amelarua mavazi yake, ndipo naye akatuma mtu, akatuma mjumbe mwingine kwa mfalme akasema, mbona amelarua mavazi yake kwake? Kwa nini? Mfalme alikuwa hana roho wa Mungu. Kuna watu tunawaendea roho wa Mungu hayupo kwao. Watu wana vyeo lakini hawana roho wa Mungu. Elisha anatuma ujumbe na anasema, mwambie sasa Naamani aje sasa kwangu, naye atajua yuko nabii katika Israeli. Neno analosema Elisha ni sawa sawa na lile neno alilosema yule mjakazi wa Israeli. Yeye alimwambia bibi yake mke wa Naamani akasema, Ule mstari wa 3, ule Wafalme wa pili, ule sura ya 5 mstari wa 3 anasema, akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyoko Samaria, maana angeponywa ukoma wake. Alafu Elisha naye anaenda anasema maneno kama yanayofanana. Anasema, enenda mwambie Naamani aje kwangu, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Tafsiri yake nini? Mungu alimconnect yule mwanamke binti Mwisraeli na roho ya Elisha. Elisha anapomwambia mjumbe anaenda kwa Naamani, Naamani anapata ule ujumbe moja kwa moja, anatoka kwa mfalme wa Israeli kwenda kwa Elisha. Maandiko yanasema akaja na farasi wake na magari yake akasimama mlangoni kwa Elisha. Nini ambalo unajaribu kujifunza hapa? Unajua kuna watu wengine wanakujaga kanisani, anakuja na farasi wake na magari yake na yani wanasema kwamba kanisani kwa Mungu, kwamba ile heshima anayoipata huku duniani anataka na kwa Mungu nako aipate vile vile. Lakini sivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa Naamani utajifunza jambo hapo. Amekuja na mafuatano yake. Amekuja akitegemea labda kwa heshima yake, kwa sababu yeye anatoka kule Shami, yeye ni jemedari wa vita, manake alikuwa kama mkuu wa majeshi, alitegemea pale kwa Elisha angepata heshima ile ile, labda angemwekea zulia, yeye ni mfalme, yani mjumbe wa mfalme, yeye mtu mwenye heshima zake. Lakini Elisha, ambalo sisi watumishi wa Mungu pia tunatakiwa tujifunze, wanapokuja watu wenye pengine huko wana heshima duniani mbele yako, mtu anakuja kuombewa, Elisha anasema nini? Maandiko hapa anasema Elisha akamwambia, akutoka ndani, akapeleka tena ujumbe, akamwambia enenda ukaoge katika Yordani mara 7. Leo ungekuwa mtumishi wa Mungu amekuja Naamani mbele yako, je, ungefanya kama Elisha alivyofanya? Elisha alikuwa anamwamini Mungu, Elisha alikuwa anamtumaini Mungu, alikuwa anajua kabisa kwamba bwana hapa sasa Naamani lazima a kneel down, Naamani lazima apige magoti, aende akaoge ili aweze kupona. Sasa kuna mtu anakuja kwako ana shida, ana changamoto zake, na wakati mwingine tena wewe ndo anakuvuta kwa namna fulani. Unajua kuna wakati mwingine watu mtu anakupigia na simu, njoo nyumbani tuombe, njoo njoo, na unaharibu hata ratiba za ibada kwa sababu unaenda kuombea watu majumbani kwao. Naamani anaambiwa na Elisha aende akaoge Yordani. Hili neno linamuuzi Naamani. Naamani anakumbuka kwamba kule kwao nako kuna mito. Anasema, je, Abana, Farpari, mito ya Damaski si bora kuliko mito ya Israeli? Lakini jambo ambalo unaweza ukajiuliza hapa kwamba kule Abana huko Farpari sio Damaski alikuwepo kila siku, mbona hakupona? Wengi huwa yale ambayo tunafanya kila siku, yale ambayo yako kwenye maisha yetu ya kila siku, mila zetu, desturi zetu, huwa tunazitegemea sana, tunaziamini sana, na jambo jipya linapokuja hata kama ni la Mungu, wakati mwingine tunaenda kuulizia kule, je, nitafanikiwa? Naamani alishikilia mapokeo, alishikilia mambo ya kwao, alishikilia njia za kwao. Ndio tunajifunza hapa. Na alisema maneno haya sio kwa hali ya kwamba alikuwa na fly, alikuwa na hasira. Ndio maana maandiko yanasema akaamua kuondoka kwa hasira. Kwa nini? Alikuwa anajua kwamba Elisha ataenda mguse alafu apone. Alafu Elisha kwenda kumgusa. Mbili, Elisha akiwa ndani anamwambia nenda kaoge Yordani. Alikuwa anajua labda pengine Elisha atampeleka kuoga kwao, lakini Elisha anamwambia oga pale pale Yordani, mito ya Yerusalemu, ya Israeli. Na yule binti kumbuka, alimwambia mke wake Naamani kwamba huyu bwana angeenda kule Israeli angejua yuko nabii, angepona ugonjwa wake. Na Elisha alitaka kuthibitisha hilo neno. Naamani anapotaka kuondoka, angalia watu wa kawaida kabisa. Kule anatumwa Naamani anatoka kule Samaria akiwa ameambiwa ujumbe na mtu wa kawaida, yani mjakazi. Na hapa tunasoma watumishi wake wakamwambia Naamani, bwana wetu, bwana wangu, laiti huyu mtu nabii angekuambia jambo jingine lolote usingelifanya. Naamani asikilize sasa sauti ya Elisha, anasikiliza sauti ya watumishi wake. Inawezekana alienda kwa unyonge tu, lakini alienda pengine kwa kusema tu, ngoja tu nikaokoe muda huu uliobakia. Lakini kwa Mungu inawezekana ikawa tofauti. Pale unapokata tamaa, pale unapofika mwisho, pale unapokuwa na hasira na ugonjwa wako, unapokuwa na hasira na yale unaopitia, unasema pengine Mungu ameniacha.
Pengine watumishi hawaji tena kuniombea. Ndipo Mungu anapoingilia kati sasa vita ya kwako. Naamani anakwenda kuoga Yordani. Anapofika kuoga, maandiko yanasema Naamani anajichovya mara ya kwanza. Mpaka saba anapotoka, nyama za mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mtoto mchanga, akawa safi. Kuoga mara saba hapa kitheolojia, maana yake alikuwa anazama anatoka anarudi tena, anazama anatoka anarudi tena. Tafsiri yake ni nini? Inawezekana mara ya kwanza alikuwa aone uponyaji wowote, ya pili aone uponyaji wowote, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, atakuwa alikuwa na maswali mengi sana. Anauliza pengine Elisha kadanganya, lakini ya saba alipotoka, maandiko yanasema nyama zake zikawa kama mtoto mchanga. Kuna jambo utajifunza hapa. Uvumilivu katika kutenda jambo lolote linakusaidia kulifikia lile jambo unalolifanya, linakusaidia kufikia yale maono unayoyatamani, linakusaidia kufikia ile hatima unayoitaka. Ukivumilia katika hali ya magonjwa, ukivumilia katika hali ya mapito, maanake Mungu anakusaidia, anakutoa katika hali hiyo kukupeleka hatua nyingine katika jina la Yesu. Tunaona utumishi mwema wa yule binti wa Kiisraeli. Naamani anapotoka amepona, hapo maandiko yanasema akarudi sasa kwa yule mtu wa Mungu akiwa amebeba dhabihu, na maandiko yanasema amemwambia hapa, ukisoma ule mstari wa 15 anasema akamrudia yule mtumishi wa Mungu, yeye na mafuatano yake, akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee mbaraka kwa mtumwa wako. Maanake mara ya kwanza alipokwenda huyu Naamani alikuwa amini kwamba kuna Mungu kule Israeli. Katika utumishi mwema ambao Elisha alifanya na yule mwanamke binti alifanya, maanake ulisababisha Naamani ajue kwamba yuko Mungu kule Israeli. Katika hali ya kawaida tu, unadhani kwamba Naamani siku hiyo alikuwa hajakata shauri kumpokea Mungu? Naamani atakuwa alikuwa amekata shauri. Sasa anajua kwamba Mungu yuko Israeli. Naamani itawezekana kwamba kama ni jemedari wa vita alipeleka injili njema kule Shamu juu ya watu wa Israeli. Kuna jambo utajifunza hapa kwamba tunapofanya utumishi mwema kwa watu wengine na wakafanikiwa wakatoka kwenye yale wanaopitia, manake Mungu anatukuzwa sana. Yule binti wa Kiisraeli aliyekuwa mateka, sina shaka kwamba Mungu kupitia yale aliyomfanyia Naamani atakuwa alimuinua sana. Sababu Naamani hapa alipokuwa ameleta zile sadaka zake kwa Elisha, maandiko yanasema Elisha akazikataa. Elisha akashurutishwa akazikataa. Alafu Naamani akasema kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mzigo wa udongo wa baghala mawili, kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka za kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila kwa Mungu. Tafsiri yake nini? Alikuwa anatafuta uponyaji kwa miungu mingine. Alikuwa anatafuta uponyaji kwa kutoa sadaka kwa mababu au kwa mabibi waliokufa zamani. Jambo hili inawezekana ndio lilochelewesha uponyaji wa Naamani, na wokovu wake ukaingia baada ya yule binti kufika pale nyumbani. Naamani anaporudi kule nyumbani kwake Sham, ni lazima atakuwa alimtendea mema yule binti wa Kiisraeli. Kwa hiyo tunapofanya utumishi mwema kwa watu wengine na wakapokea Yesu, wakapokea kile ambacho kinastahili, wakapona, wakafunguliwa, Mungu pia anaweza kufanya mambo mema kwetu siku ya leo. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, ninakushukuru na kukutukuza kwa ujumbe huu ambao tumetafakari juu ya habari ya yule binti aliyeingia nyumbani kwa Naamani na akapeleka injili njema iliyopelekea kupona kwa Naamani. Naamani alipokwenda kule Samaria akakutana na nabii wa Mungu Elisha. Ingawa mara ya kwanza alikataa kwenda kuoga mto Yordani, mto wa ukombozi, mto wa ubatizo ambao Bwana wetu Yesu Kristo alibatizwa pia kule, mto ambao wana wa Israeli walivuka na kuingia ile nchi ya ahadi. Mungu alipokwenda kuoga Naamani aliweza kuona uponyaji na nyama yake ikarudi kama ya mtoto mchanga.
Tusaidie sisi Bwana siku ya leo, tuione ile injili njema ambayo binti yule wa Kiisraeli aliyokuwa mateka alipeleka pale nyumbani kwa Naamani, pasipo kujali hali alizokuwa anapitia, pasipo kujali hali yake, magumu yake, pasipo kujali kwamba yeye alikuwa ni mateka tu, sawa sawa na Yusufu katika nyumba ile ya Potifa, ambaye kufika kwake kulikuwa ni neema katika nyumba ile ya Potifa. Mungu ukafanye kwetu, ukafanye kwa familia zetu, ukafanye kwa ndugu zetu, ukafanye kwa jamaa zetu, ukafanye pale maofisini kwetu, ukafanye kwenye biashara zetu, ukafanye kila mahali yale ambayo Naamani aliweza kupokea. Peleka uponyaji wa kweli, peleka injili ya kweli, peleka utiisho wako na neema yako ikasimame nasi. Mungu, tunaomba kwa ajili ya baba huyu na mama huyu siku ya leo. Namwombea uponyaji pale alipo, pale hospitali, pale nyumbani, juu ya magonjwa yake, nguvu ya uponyaji ingie kwake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Magonjwa yakaachie maisha yake, magonjwa yakaachie mwili wake, kuanzia kwenye utosi wa kichwa chake mpaka kwenye miguu, apokee nguvu ya uponyaji kwa damu ya Yesu na jina la Yesu Kristo. Roho zinazoshika mwili wake ziachie sasa kwa damu ya Yesu, ziachie sasa kwa damu ya Yesu, ziachie sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Nguvu ya Mungu iingie sasa mahali hapo alipo, ikaangushe kabisa nguvu hizo za giza, ziachie kabisa maisha yake. Msaidie mtumishi wako huyu ambaye anafuatilia sasa pale ofisini kwake. Kama iko vita, tunaomba neema yako Bwana iwe pamoja naye. E Bwana, piganie, mtunze. Nguvu yako Mungu ikaingilie kati hiyo vita, aone neema yako na baraka zako Bwana. Kwa uweza wako Mungu wa mbinguni, toe katika hayo mahangaiko, toe katika hiyo vita, toe katika hayo mashambulizi, toe katika hiyo vita ya maneno ambayo imemkatisha tamaa. E Bwana, Roho Mtakatifu mwenye uweza na nguvu, ingilia kati vita yake, ingilia kati maisha yake, aione amani yako, aone faraja yako, aone ukuu wako, aone neema ya kwako katika jina la Yesu Kristo. Mungu msaidie kwenye familia yake, msaidie watoto wake, msaidie mume wake na mke wake, msaidie biashara yake. E Bwana, mguse leo, mbariki kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Naiombea biashara yake, tunaiombea kazi yake, naombea chochote anachokifanya Bwana kikabarikiwe, kikabarikiwe sasa na wakati wote, sawa sawa na neno lako kwenye ile Kumbukumbu la Torati sura ya 28 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 13. Mungu, wewe unaibariki mjini, unabariki mashambani pia, unawainua watu wako kwa viwango vikubwa, unawabariki kwenye makapu yao ya kukandia unga, unabariki uzao wao, unabariki mifugo, unabariki kila chochote ambacho Mungu anaweka mkono kwenda kufanya. Bariki mtumishi huyu, bariki kila chochote cha kwake, bariki aingiapo na atokapo, mlinde, mtunze. Damu ya Yesu tunaiachilia kwake, nguvu yako iwe pamoja naye siku ya leo. Baba, tunaomba neema ya uokovu itokee kwake na familia yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu msaidie, Mungu mtunze, Mungu mshike mkono. Ndugu yangu ambaye unatufuatilia, fuatana nami sala hii ambayo Mungu itaenda kukupa neema ya uokovu, lakini Mungu ataendelea kukulinda na mabaya yote, atakutoa kwenye hayo magonjwa, atakutoa kwenye hiyo vita ambayo unapitia, nguvu za giza ambazo zimeshika maisha yako, Mungu leo akakutoe. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba ukanisamehe, nisamehe dhambi zangu nilizozitenda kwa kujua au kutokujua. Yesu mwema, ninakupokea leo ukafanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninakataa kila roho zinazofuatilia maisha yangu. Yesu, nishike mkono. Yesu, nisaidie leo. Ninapita kwenye changamoto, ninaomba uponyaji wako, ninaomba neema yako, ninaomba furaha yako, ninaomba faraja yako. Mimi na nyumba yangu nitasimama kukutumikia mpaka mwisho wa maisha yangu. Yesu, nilinde, nitunze, nisaidie kwenye magumu. Roho wako Mtakatifu akaniongoze, akanifundishe, akanishike mkono, akanisaidie, akanikumbushe kama mwalimu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa maneno hayo utakuwa umepokea neema ya wokovu ambayo itakulinda na mabaya yote, itakupigania katika hii neema hiyo, na Mungu ataendelea kuonekana kwako. Na wokovu ni kama vile unavyosoma juu ya habari ya yule Zakayo aliyepanda juu ya mkuyu akamuona Yesu kupitia kile alichokifanya. Na maandiko yanasema, na Yesu akaenda nyumbani kwa Zakayo akasema wokovu umeingia Nyumbani humu, kwa kuwa naye alikuwa ni mwana wa Ibrahimu. Kwa hiyo unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako, sawa sawa na lile neno la Paulo mtume kwa Warumi anapoandikia katika waraka wake ule wa Paulo mtume kwa Warumi sura ile ya 10 kuanzia na mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 13, ni kwamba ukimkiri Kristo kwa kinywa kwamba yeye ni Bwana na alikufa na akafufuka siku ya tatu, kutoka kwa wafu siku ya tatu, maana yake utakuwa umeokoka. Hakuna jambo jingine jipya ambalo linaweza ukalifanya kwenye maisha yako isipokuwa kumpokea Bwana kuwa Bwana, kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Mungu akulinde siku ya leo, Mungu akutunze, Mungu akubariki, na wiki hii ikawe ina hitimisho njema, na Mungu akafanikisha kila chochote unachokifanya. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.